Ambazo eneo hili lilikuwa pengine liko bize, ambapo watu walikuwa wakija hapa kupata huduma ya mafuta, sasa hakuna. Watu kadhaa walikuwa wakija hapa na vyombo vyao vya moto wakitaka kupata huduma ya mafuta, lakini wanaambiwa kwamba pitilizeni kwa sababu mafuta hakuna.
Kwamba unavyoona leo bajaji nyingi tumepaki, hatujafanya kazi, hakuna mafuta, hakuna shida ambayo ina mafuta hapa Sumbawanga mjini.
Kupungua kwa vyombo vya moto barabarani ni ishara tosha kwamba mafuta hakuna, na kilichopo sasa imebidi iwagharimu wananchi ambao wanapata adha. Na moja ya kero kubwa katika kwa wakazi wa Sumbawanga ni kupanda kwa gharama za usafiri sasa, ambapo wengi wao wamekuwa wakitumia bajaji na hata bodaboda. Imelazimu pengine kulipa nauli mara mbili au pengine mara tatu.
Imekuwa ni shida kwa sisi wananchi kutokana kwamba sisi tunatembea, tumelazimika sasa kutembea kwa mguu kutokana kwamba bajaji wale ambao wamebahatika kuwa na mafuta wameshaweza kupandisha bei, bei imeenda kuwa ni juu, kila kituo na kituo ni shilingi 1000 mpaka shilingi 2000.
Je, wamiliki wa vituo vya mafuta na EWURA wanasemaje kuhusu utatuzi wa tatizo hilo la mafuta mkoani hapa?
Matumaini yao waweke kesho mida ya saa 9 jioni tunaweza tukafanikisha kupata mafuta. Uhakika ni kwamba gari leo zimepakia.
Magari yako njiani na ukiangalia distance ya kutoka Dar es Salaam mpaka Sumbawanga ni kubwa kidogo. Kwa hiyo gari inawezekana limepakia jana, lakini kufika linafika kesho. Kwa hiyo tangu ule ukaguzi uliofanyika Jumapili, jana Jumatatu tayari magari yanapakiliwa, leo yanapakiliwa, kesho yanaendelea kupakiliwa. Kwa hiyo mpaka kufikia Alhamisi, na maana vituo karibu vyote vitakuwa na mafuta. Hiyo adha kwa wananchi, masuala ya kutembea kwa mguu au kulipa nauli kubwa yataisha.
Kilichopo ni kusubiri baada ya siku moja au mbili ambazo wenye mamlaka wamesema kwamba pengine mafuta yatakuwa yashafika katika mji wa Sumbawanga, ili pengine wananchi wa mji huu waepukane na adha hii ambayo wamekuwa wakiipata ya usafiri. Kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, mimi ni Sami Kisika, Azam News.